Yaani unaishiishi tu, una hata kiti, una hata meza. Sasa wewe ni mtu kweli au ni mdudu? Maanake una tofauti sasa na sisimizi. Hizo pesa kanunue furniture uishi kama binadamu tu wa kawaida. Usiwe kama sisimizi wala usiwe kama kunguni, maana unakuwa kama kunguni. Mkombozi Furniture huyu anauza furniture bei rahisi. Acha maisha kama nani kunguni seti. Yaani hivyo.
Baba mwenye nyumba si anaona kwenye kamera. Yaani kama anaona kwenye kamera asiwaze, yani mimi sishiriki hili shindano wallahi tena. Sipo. Mimi naenda kuwakomboa wenzangu. Kuhusiana na mswala wa hela bado mimi sina, lakini dai.
Kwanza niwatoe wasiwasi, sijalewa. Ukiniona nipo sehemu ujue jambo ni positive. Kikubwa ambacho kimenifanya mimi niitikie hii call, kwanza inahusiana na tasnia ambayo nipo, maana yake ni comedy, si ndio? Na watakaoshiriki ni comedians ambao pengine hatujawahi kuwaona. Kwa hiyo nikasema sina namna yoyote ya kubishia hili, kama kampeni inavyosema au shindano linavyosema, watu wanaenda kukombolewa. Sasa mimi kwa nini niwe kikwazo? Kwa hiyo nitoe wito kwa comedians ambao wanatutazama sisi kama watu ambao pengine tumetangulia kwa kipindi hichi kifupi, wasisite kushiriki, kwa sababu mshindi anachukua milioni 3, ila yeyote ambaye anashiriki ni mshindi pia, kwa sababu kitendo cha kuchambuliwa labda content yako na Mr. Mwanya Leonardo, kiasi kwamba imefikia hatua umeonekana. Lakini pia kwa atakayeshinda milioni 3 atakuwa akatengeneza tayari wigo mzuri, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia saa hizi comedy ndo kama hivi kina Mkombozi tumefanya nao kazi. Kwa kama akiweza kufanya kazi na huyu na akashinda, maana yake atakuwa akajifungulia milango pengine kwa wafanyabiashara wengine wengi sana ambao wako Tanzania. Kwa hiyo milioni 3 inaweza ikampelekea kupata tatu tatu nyingine nyingi. Vigezo kama tulivyovisikia, si ndio? Cha kwanza ndio hicho followers 1000, sidhani kama unaweza ukakosa hata ukiwatumia watu message wa kufollow hawezi kuacha watu buku, si ndio? Lakini kuna kigezo cha mwisho kabisa kilikuwa kinasema kwamba yoyote atakayefanyia content ofisini kutakuwa na namna fulani anaongeza kuzingatiwa. Yaani ni ile wote mmepata A ila mwenzako ana mwandiko pia mzuri. Kwa hiyo kuna namna kama una nafasi ya kufika eneo la tukio inakuwa nzuri zaidi. Ni wapi na wapi?
Ni hapa na kwa Juni.
Sinza na Mkwajuni, si ndio? Kwa tushiriki, yani kama unaweza kupata nafasi ya kushiriki, na usiwaze, sio lazima ufanye content mwenyewe. Unaweza ukawa mpo watatu, si ndio? Ila mnatumia akaunti moja kwa content hiyo hiyo moja, maanake tutazingatia bwana hawa wameshinda ku create tangazo hili, kwa sababu kufanya kitu peke yako sio jambo dogo. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi, niwakaribishe kwenye shindano hili ambalo sisi tunaamini liko sahihi mpaka sisi tupo, manake haina haja ya kudoubt. Mshindi wa kwanza atapata milioni 3. Mshindi wa tatu atapata laki watatu.
Moja 500, watatu 500.
Kwa makimya. Watatu atapata 500,000, si ndio? Kwa hela sio issue sana. Ukishiriki kufikia top 3 ni mtu ambaye automatically utazingatiwa. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi, niishie hapo, niwakaribishe tu yani.
No.
Ukilewa usishike simu. Sio kwa sababu muda wote unaweza uka collaborate na badala u collaborate na Mkombozi ukaenda kudili na issue nyingine kabisa. Kwa hiyo hakikisha uko sawa bwana, usilewe. Ukilewa usishike simu.
Ya, habari za mchana. Okay, mi kama jina la kampuni yetu Mkombozi Furniture, kazi yake imekuja kukomboa ndugu zangu, imekuja kukomboa. Hata mwenyewe nimempigia matangazo bosi hapa, kwa hiyo alinikomboa kiuchumi kipindi fulani hivi.
Nimefanya naye kazi sana, alafu kama unamfahamu bosi mwenyewe, wazungu wanaita philanthropist. Huwa anapenda sana kutoa misaada. Kwa hiyo giving back to the community. Kwa hiyo sasa hivi imekuja ku give back kwa watu, lakini kwa namna gani hii ya shindano? It's a win-win situation. Yeye anainua vijana, alafu in turn tunapata promotion, wote tuna enjoy, taifa linaendelea kwa pamoja, au sio? Ya, kama mlivyosikia, hela ni nyingi kitita, tatu ni nyingi sana, hasa ukiwa hujajipata. Ni nyingi sana. Najua kuna ndugu zetu wengi wanapambana pambana. Sasa sisi cabinet yetu hii ya ambassadors wa hii shindano tumeona ni kitu kizuri na tupo mstari wa mbele kufanikisha kwamba kuhakikisha kwamba inafikia watu wengi na wengi wana participate. Yeah.
Waandishi wa habari. Okay, hii ni Mkombozi Fursa. Hii sasa hii inaenda kusaidia maisha ya vijana watatu. Yaani kimahesabu ni maisha ya vijana watatu. Kama wana kundi nyuma yake, maana yake ni maisha ya vijana wengi. Lakini pia hata pia ambao hawatashinda, kwa namna moja ama nyingine pia watakuwa wamepata nafasi ya kuonekana na nafasi ya kuonesha uwezo wao. Kwa hiyo kupitia hii, mimi nadhani maisha ya vijana wengi sana yanaenda kubadilika, kama ilivyokuwa title kwamba Mkombozi na Fursa. Mshindi wa kwanza ni milioni 3, mshindi wa pili ni milioni 1.5 na mshindi wa tatu ni 500,000. Hizi ni pesa nyingi sana. Na kuzipata kwake ni rahisi, kwa maana ya tengeneza tu content nzuri kama kijana and then rusha kwenye mitandao yako. Na uzuri uzuri namna ya mchakato wa kumpata mshindi ni mrahisi na unaeleweka, kwa maana ya only views na likes ndio zitakazoamua kwamba umefanya kitu kwa ubora gani. Kwa hiyo mimi nithibitishe kwamba vijana ambao mtaona hili tangazo ni nafasi kwenu nyinyi kushiriki, kujaribu bahati, ili basi kwa namna moja ama nyingine muweze kuiona mianzo yenu mizuri iliyoambatana na pesa. Yaani sio tu connection, fursa na vitu kama hivyo na kuonekana tu, bali na pesa, tena pesa za kutosha. Kwa hiyo sitakuwa na maneno mengi sana, ila tu naahidi kutoa ushirikiano kama utahitaji kufahamu chochote juu ya shindano hili, kama utahitaji mawazo, mimi niko tayari kutoa ushirikiano. Mkombozi na Fursa, vijana tushiriki. Hii issue iko very serious. Kushiriki, vigezo ni virahisi, uwe Mtanzania, uwe na followers 1000 at least, tengeneza content nzuri inaonekana vizuri, sauti iwe vizuri. You never know, unaweza ukascore hicho kiasi and then ukasaidia maisha yako na ndugu zako. Asante.
Sawa. Mwanya, kabla hujaondoka, hawa walikuwa wanazungumza, walisema kwamba lazima vijana, yani katika kitu wanachotengeneza kwamba kiwe kina ucheshi ndani yake. Wape mfano vijana ambao wanakwenda kuinyang'anyia hii kuigombea hiyo milioni 5 kwa uchache tu kidogo. Waonyeshe jinsi ambavyo vijana wanatakiwa kufanya.
Okay. Hapo sana sana wame base kwenye comedian ambao wanakuja, lakini pia content creator ambao wanakuja. Content iwe very funny na iwe pia ya kufurahisha kwa sehemu, kwa sababu ndio vitu ambavyo vinapewa upato. Sasa kwenye swala la mfano
Umepewa wewe nafasi sasa, hebu huwa hapo.
yaani mimi ndo niashumu kama mimi ndo
Unaitaka milioni 5.
Okay, sawa. Yaani unaishiishi tu, una hata kiti, una hata meza. Sasa wewe ni mtu kweli au ni mdudu? Maana una tofauti sasa na sisimizi. Hizo pesa kanunue furniture uishi kama binadamu tu wa kawaida. Usiwe kama sisimizi wala usiwe kama kunguni, maana unakuwa kama kunguni. Mkombozi Furniture huyu anauza furniture bei rahisi. Acha maisha kama nani kunguni seti. Yaani hivyo.
Asante sana.
Mimi ni kwa upande wangu niseme ni promo kubwa sana, na for the first time Tanzania kupata promo kubwa kama hii, na pia inamsaidia comedian mchanga. Kwanza uingiaji wake kwa mara ya kwanza ni rahisi sana, kuwa na followers 1000 ni rahisi sana. Kipindi kile ukiwa comedian followers 1000 ni jambo ambalo ukimwambia mtu ni comedian na una followers 1000 unadharaulika, lakini kwa sasa hivi ukiwa na followers 1000 Unaingia katika promo kama hii na pia utaweza pia kujinyakulia kitita cha hiyo milioni 3 ama 500,000 ama hiyo nyingine. Mimi niseme kwamba I mean promo hii inaenda kumpa faida nyingi sana huyu anayeshiriki. Kwanza kabisa ukishaanza kujipata ama ukishakuwa maarufu katika kazi zako za sanaa, wewe kama comedian mchanga, unahitajika kuwa na watu watakao kufuata, watake promo kuhusiana na matangazo yao, I mean biashara zao. Kwa hiyo hii itakujengea maarifa ya wewe ambacho unaenda kukifanya katika promo hii. So mimi niseme kwamba nawatakia heri vijana wenzangu, kaka zangu madogo janja ambao wanakuja kufanya hilo swala katika promo hii ya Mkombozi. Inaenda kumjenga vizuri sana. Naamini watakie ushindi mwema kwa sababu itaenda kumbadilishia maisha kiujumla. Ni hayo tu machache. Baba mwenye nyumba si anaona kwenye kamera. Yaani kama anaona kwenye kamera asiwaze, yani mimi sishiriki hili shindano wallahi tena. Sipo. Mimi naenda kuwakomboa wenzangu. Kuhusiana na mswala wa hela bado mimi sina, lakini dai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana waandishi wa habari kwa kubali kuja kuitikia wito huu. Kama alivyosema marketing manager wa hili au promotion manager wa hili shindano, tumeamua kuiita Mkombozi Fursa. Mkombozi Fursa, uwezeshaji wa vijana. Tulikaa na tukawaza namna gani tutaweza kuwawezesha vijana, especially upcoming comedian. Tukaamua tunawezeshaje upcoming comedian na wao waweze kujulika kitaifa, waweze kuonekana, fursa wazipate, tutaanzaje? Nikawa nimewashirikisha hao unaowaona ma coordinator wakubwa, ma comedian wakubwa Tanzania wanaotufanya tufurahi, wakiwepo Mr. Mwanya, Mr. Ronald, Mr. Black and TXDULLAH, wamekubali sana kuisupport na kuwasupport wale upcoming comedian. Na mimi ikabidi niweke vigezo au niweke zawadi kwa ambaye atakuja kushinda hayo mashindano. Hiyo target kubwa ni kuwawezesha vijana, kuwapa fursa vijana, kwa sababu vijana tunavyojua ndo nguzo ya nchi. Vijana tusipowawezesha hawawezi kuendelea. Tumeanzisha hilo tangazo ambayo mshindi wa kwanza kama alivyosema ataweza kujinyakulia shilingi milioni 3. Ni ndogo ukiishika na ukisikia, lakini inatoka moyoni kutoka kwa kijana mpambanaji Mkombozi Office Furniture CEO, ili kuwawezesha vijana. Mshindi wa pili ataweza kujinyakulia shilingi milioni 1,500,000. Mshindi wa tatu ataweza kujinyakulia shilingi 500,000. Hatutakuwa maneno mengi ya kuongea, lakini target kubwa watakuja kuyaongea maambasada katika wa hili shindano ni namna gani tunawezesha upcoming comedian. Tunaomba mshiriki, tunaomba mkisikia haya matangazo mshiriki. Inawezekana ikawa ni njia yako wewe kutoboa kijana. Na nawaambiaje, mshiriki, mtashinda na mtapata fursa. Inawezekana kuna fursa kubwa zitakuja kwenu. Asante sana. Ni Mkombozi Furniture, ni Mkombozi Furniture. Thank you so much. Zina gharama kubwa sana, nashindwa kuingia kwenye fursa za kufungua ofisi zao, especially hata hao makomedian. Nishawaambia waje kwa Mkombozi, tutawakomboa, tutawasaidia na wenyewe wamiliki ofisi kutoka kwa kijana Mtanzania, kijana mzalendo, mpambanaji. Sasa furniture zina gharama kubwa, kwa sababu hizi furniture ambazo sisi tunatengeneza wenyewe, sawa, tunatengeneza wenyewe. Kwa hiyo gharama za importation na fees za ushuru zinakuwa hazipo. Kwa hiyo unakuta utapata furniture nzuri kwa bei rahisi. Sawa. Kwa hiyo ukija kwa Mkombozi Furniture utaweza kupata furniture nzuri za muonekano wa kimataifa ila kwa bei ya kitaifa. Sawa. Kwa hiyo gharama ni nzuri. Tunapatikana tuko hapa hapa Sinza Afrika sana. Pia tupo Kinondoni Mkwajuni. Sawa. Target kubwa ni kuwakomboa Tanzania. Sio kuuza furniture tu, ni ukombozi. Asante.
Kuna wale ambao wanatamani wafike siku moja wakute labda comedian hao wapige nao picha, naamini Leonardo na mashabiki zake, Mr. Mwanya, TXDULLAH na wengine wote hao. Wanatamani labda afike siku moja na wengine wapige nao picha na nini. Kuna hiyo siku ambayo labda umepanga atakuwepo siku fulani hivi, umepanga itakuwepo au kuna utaratibu gani?
Kwa sababu hawa wenyewe kama Mkombozi Group tumeamua kuwasupport macomedian na wenyewe ndio maana wamekuja. Hawajaja hapa kwa sababu kuna hela wanapata. Wamekuja hapa kwa sababu wameona kijana mwenzao ameamua kuja na fursa ya kuwakomboa macomedian wadogo. Anajua ipo siku tutawakomboa macomedian wakubwa. Kwa hiyo ipo siku unahitaji kukutana na Mwanya, tutatengeneza content, itakuwepo party after party labda ya hili Ya makomedia na wateja wetu, tutajua tunakutana wapi, tufurahi. Maisha yenyewe mafupi. Sasa usipofurahia na wateja zako, utafurahia na akina nani? Ipo siku hiyo tutawakutanisha na hawa watu, kwa sababu sisi ndio Mkombozi.
Sisi tunawashukuru sana.
Asante sana.
Pia watatangazwa online, kwa hiyo vitu vyote ni online. Kwa hiyo hapa hii ni social media marketing. Naomba nitaje vigezo ambavyo vitampelekea mtu aweze kushiriki ili shindano. Kigezo namba 1, kwanza anatakiwa awe Mtanzania. Hatuwaruhusu Waarabu wala Wahindi kwa yani ashiriki hili shindano. Pili, awe ana followers kuanzia 1000 Instagram na TikTok, kwa sababu hilo tangazo lake atalolirusha lazima atarusha both side, Instagram na TikTok. Kigezo cha pili, awe ameifollow account ya Mkombozi Office Furniture TZ, Mkombozi_office_furniture TZ. I follow ile ambayo ina verify, ina blue tick. Ya tatu, atatuma ujumbe mfupi, yani DM. Ataandika Mkombozi fursa, ata DM ile account ya Instagram ya Mkombozi, atasema Mkombozi fursa na ataandika majina yake yote matatu aliyopewa na wazazi wake. Nne, ahakikishe tangazo lake lina quality kuanzia kwenye visual hadi kwenye sound, yani kwenye kuonekana na kusikika, liwe vizuri, kwa sababu hicho ndio kitakuwa kigezo cha yeye kushiriki kwenye hili shindano. Tano, tangazo lake liwe na fani, liwe na ladha ya ucheshi ndani yake. Asiweke tu tangazo tu Mkombozi Furniture, njoo hapa Mkombozi, nini vipiti za ofisini. Alifurahishe pia kwa namna moja au nyingine, liwe na ladha. Sita, tangazo lake pia hakikishe lazima itaje kampuni ya Mkombozi Furniture. Afanye afanyavyo, lazima jina au kampuni la Mkombozi Furniture alimention mule ndani. Atafanyaje script yake ikae, yeye ndo anajua, kwa sababu milioni 3 sio ndogo kwa. Ya saba, atangazo lake lisizidi sekunde 60. Liwe fupi, clear, linaeleweka, ucheshi, ila message pia ifike. Sekunde 60 means kwamba ni dakika moja, isizidi hapo. Lakini pia kuna vipaumbele kwa wale washiriki ambao watafanya matangazo yao kwenye ofisi za Mkombozi Furniture. Wao kidogo itawapa motisha ya kuendelea stage hadi stage ya mashindano. Akija mfano hapo ofisini akapiga hapa au kule Mkwajuni Kinondoni ofisini, hiyo itampelekea chachu ya yeye kwenda mbele kwenye hatua inayofuata. Kwa mimi nawashauri tu washiriki wote kwa namna moja au nyingine ambao wako Dar es Salaam hasa hasa, matangazo yao waje kufanya hapa. Sijasema kwamba mtu ambaye asije hapa ndo manake hatopita, hapana. Inawezekana wewe mimi kwamba wewe hapa inawezekana uko hujaja, lakini kushiriki kwa washiriki. Kwa mshiriki ukishaandika ile neno wa Mkombozi ni fursa kwenye DM ya account ya Instagram ya Mkombozi, hakikisha pia watu ambao unawapigia kura unawahimiza waifollow kwanza account ya Mkombozi, alafu ndo wailike video yako ambayo umecollaborate na account ya Mkombozi. Kwa mshiriki yoyote kwanza hakikisha hiyo post yako ya tangazo kishaipost, hakikisha una collaborate na account ya Mkombozi. Account ya Mkombozi ambayo inayotumika ni Mkombozi_office_furniture_tz, ina blue tick. Kwa ukipost hakikisha una collaborate, sisi tuta accept, na ukisha accept hakikisha hao mashabiki wako ambao wanataka kupigie kula wana like ile post yako, lakini wawe wameshaifollow Mkombozi. Kula ambazo zitazohesabika ni ambazo zimefollow Mkombozi. Likes ambazo zitahesabika ni ambazo zimefollow Mkombozi. Na kumbuka kwamba 60% ni ya majaji, 40% ni hizo likes ambazo zimeifollow Mkombozi. Hapo nahisi nimeeleweka sana. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.